Cha hivi karibuni, kupitia maelekezo na mipango hiyo ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Afya imeandaa zoezi la chanjo kwa nchi nzima kwa ajili ya kinga ya surua na rubela. Ugonjwa wa surua na rubela unatokana na virusi na unapelekea watoto chini ya umri wa miaka 5 kuweza kupata homa kali, kuweza kupata mtindio wa ubongo, kuathiri ukuaji wa mtoto, lakini pia inaweza kupelekea kifo endapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Na kwa maana hiyo, Wizara ya Afya imeandaa zoezi la chanjo kwa watoto wote wenye umri kuanzia miezi 9 hadi miezi 59, kwa maana watoto wenye umri wa miezi 9 mpaka umri wa miaka 5. Chanjo hii maalum kwa ajili ya surua na rubela itafanyika kuanzia tarehe 15 ya mwezi Februari mpaka tarehe 18 ya mwezi Februari mwaka huu 2024. Na chanjo hii itafanyika katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia itajumuisha maeneo maalum ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya zoezi hilo kama vile kwenye shule za msingi, vituo vya kulelea watoto yatima, sokoni, kwenye nyumba za ibada na maeneo mengine kama hayo ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu. Ndugu waandishi wa habari, kampeni hii katika mkoa wetu inafanyika kama vile inavyofanyika kwenye mikoa mingine. Mkoa wa Katavi unatarajia kuchanja watoto wapatao 171,965, na watoto hawa wanatoka katika halmashauri kama ifuatavyo: Manispaa ya Mpanda watoto 28,702, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika watoto 57,656, Halmashauri ya Wilaya ya Mlele watoto 10,017, Halmashauri ya Wilaya ya Mpimbwe watoto 34,083 na Halmashauri ya Wilaya ya Nsimbo watoto 41,453, na kufanya jumla ya watoto 171,965 ambao wanapaswa kufikiwa na chanjo katika mkoa wa Katavi. Maandalizi yote yameshakamilika kwa maana ya upokeaji wa chanjo zaidi ya 180,000, maandalizi ya vifaa, maandalizi ya wataalamu, semina kwa wataalamu, mafunzo mbalimbali. Kwa ujumla maandalizi yote yameshakamilika na mkoa uko tayari kuendesha zoezi la utoaji wa chanjo. Na kwa maana hiyo, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Katavi, wazazi, walezi, viongozi na wanajamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wote kuanzia umri wa miezi 9 mpaka miaka 5 wote wanapelekwa katika vituo vya kutolea huduma za afya kama nilivyovitaja, zahanati, hospitali, vituo vya afya vyote katika mkoa wa Katavi na maeneo maalum yatakayotengwa ili watoto hawa wote waweze kupata chanjo ya surua na rubela. Lakini agizo la pili, timu ya afya ikiongozwa na mganga mkuu wa mkoa, hakikisheni mnaongeza usimamizi na uratibu makini kabisa ili zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi na kuwafikia watoto wote 171,965. Namba 3, jamii iepuke uzushi na upotoshaji wa aina mbalimbali. Chanjo hizi ni salama na ni chanjo ambazo tumekuwa tukichanja miaka yote katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na kwa maana hiyo, yeyote atakayejihusisha na upotoshaji tutamchukulia hatua kali za kisheria. Wananchi wasikubaliane na upotoshaji wa aina yoyote, badala yake wawapeleke watoto wote waende wakapate chanjo hii. Chanjo hii ni bure, haina gharama yoyote. Ukimfikisha mtoto kwenye kituo cha kutolea huduma za afya au kwenye kituo maalum kilichoandaliwa, unapofika pale ni kukabidhi mtoto, kupokea maelekezo na kupokea chanjo yenyewe. Wananchi msikubali kutozwa fedha za aina yoyote katika zoezi hili, na endapo itatokea muuguzi yoyote, mchanjaji yoyote, mtumishi yoyote wa umma kuonyesha dalili za kutaka malipo kwenye zoezi hili, toeni taarifa za haraka ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili, kwa sababu chanjo hii imetolewa bure kwa gharama za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine, jamii na wazazi pamoja na walezi wote, ikumbukwe kwamba mtoto ambaye hakuchanjwa ni mtoto hatarishi kwa afya yake yeye mwenyewe, lakini na kwa afya ya jamii, kwa sababu anaweza kuambukiza watoto wengine kwa idadi kubwa na kusababisha mlipuko wa ugonjwa na kusababisha madhara mbalimbali yanayoletwa na ugonjwa wa surua pamoja na rubela.
Na hivyo mzazi, mlezi, jirani, kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali, kiongozi wa jamii, hakikisheni kila mtoto mwenye umri wa kuanzia miezi 9 mpaka miaka 5 anapata chanjo hii. Hakikisha mtoto wa jirani yako ambaye unamfahamu yuko katika umri huo anapata chanjo. Lakini swala lingine ni kwamba ili kuweza kuonyesha upendo kwa watoto wetu, ni lazima kila mzazi, mlezi na jamii kujali utoaji wa chanjo. Onyesha upendo, mpeleke mtoto wako akapate chanjo ya surua na rubela ambayo ni tarehe 15 mpaka 18 ya mwezi Februari mwaka 2020 kuanzia saa 2 kamili asubuhi ya kila siku.
Tutakapokuwa tunatoa chanjo hii, ndio maana tunatolea kwenye vituo maalum, kwa maana vituo vya huduma vya afya na vile vituo vilivyoandaliwa kulingana na msongamano au mkusanyiko wa watu. Kwenye kila eneo ambapo chanjo inatolewa, wataalamu wamekwenda na vifaa vyote vya kuweza kumsaidia mtoto endapo atatokea amepata maudhi madogo ya chanjo. Lakini kama alivyosema mheshimiwa, chanjo ni salama, imethibitishwa na haina changamoto yoyote ya kiafya.